Hello, this is Watchata Crew.
Habari, sisi ni kundi la Watchata.
We're going to take you on a ride in Dar es Salaam City.
Tutakuzungusha mitaa ya Dar es Salaam. Huu ni mji wetu. Karibu twenzetu.
This is our city. You're welcome. Let's go.
Mawila Chamsini, Meja Mbuya, Kala Singa na Hamed Masudi, kwa kifupi Medi, wanaunda kundi hilo la sanaa ya grafiti au michoro ya ukutani nchini Tanzania. Kabla ya kuingia katikati mwa Dar es Salaam, kwanza tunaelekea kijiwe cha kahawa anachokipendelea Meja, kiko Mwananyamala. Tunafikaje? Kwa kutumia usafiri maarufu na unaopendwa jijini Dar es Salaam wa bajaji.
And you know, it's just recently that Bajaj drivers have like
Hizi tunaziita chocolates za Afrika. Unajua hizi kama chocolates za Snickers.
Grafiti si sanaa mpya Dar es Salaam. Mwaka 1970 vijana wengi walianza kutafuta fursa sehemu tofauti, lakini kabla ya kuondoka walichukua kipande cha mkaa na kuandika majina yao kwenye kuta, kama hapa kwenye duka la kahawa. Ni ishara ya kuacha utambulisho wao.
Vijana wengi kutoka miji ya pwani kama Tanga, Bagamoyo na Dar es Salaam walidandia meli na kujikuta nchi za magharibi, na hapo ndipo walipoanza kuandika majina yao kwa kutumia mkaa.
Alama hizo ziliitwa chata, na sasa kama ilivyokuwa zamani, vijana bado wanaandika majina yao katika kuta kama ishara ya kukumbukwa, ikiwa wanaenda nje ya nchi au wanaingia katika jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam yenye wakazi karibu milioni 6 ni jiji kubwa Afrika Mashariki na lenye nguvu kiuchumi. Kundi la Watchata linapanga kufanya grafiti mchana huu, lakini kwa bahati mbaya wameishiwa na rangi. Wanaelekea soko la Kariakoo ambako huko utapata kila kitu. Ni eneo mahususi la kupata rangi.
And as you can see here also, you can take 2 or 3 days to find variety of colors.
Kama unavyoona, inaweza kukuchukua siku 2 hadi 3 kuzipata rangi tofauti.
You can go different shops to find maybe just blue.
Unaweza kwenda maduka mbalimbali kutafuta rangi ya bluu tu. Kwa hiyo ni changamoto.
So that's the challenge.
Sio rahisi. Marafiki hawa wanne wamejifunza kutumia kile walichonacho kupitia sanaa yao ya mtaani. Kundi hilo lina ndoto ya kuiweka mitaa ya Dar es Salaam kuwa hai kupitia sanaa hiyo ambayo inaendelea kuwavutia wanaharakati na wasanii.
Vijana wa Afrika lazima mfahamu kwamba Dar es Salaam ni eneo pekee katika miaka ya 70 na 80 ambako wanamapinduzi wote kutoka duniani, akina Malcolm X, Che Guevara, wote hawa kwa wakati fulani walifika katika mji huu. Kwa hiyo mji ni wa kimapinduzi.
Kwa hiyo, ipi ni ndoto kubwa ya Watchata? Kuwatia moyo zaidi vijana kujieleza wenyewe kwa kupitia sanaa ya grafiti. Kwa hiyo, unasubiri nini? Chukua rangi yako na chata chata.